Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ametangaza kukamatwa kwa washukiwa wawili wa kigaidi huko Isibania katika mpaka wa Kenya na Tanzania kwenye kaunti ya Migori. Washukiwa hao wanasemekana kujaribu kuwasajili wasichana kutoka Kenya kujiunga na wanamgambo wa Alshaabab. Haya yanajiri wakati Rais Uhuru Kenyatta akiwaonya vijana dhidi ya kuchukua misingi mikali ya kidini. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Taarifa kuwa washukiwa wawili wa ugaidi wamekamatwa huko Isibania katika mpaka wa Kenya na Tanzania bila shaka ni habari njema kwa vita dhidi ya ugaidi, kwani kulingana na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery, washukiwa hao walikuwa na njama ya kuwasajili wasichana kutoka Kenya kujiunga na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Tumeweza kuwakamata wagaidi wengi sana kama 48, na pia tumeweza kukamata wagaidi kutoka pande ya huko Hispania.
Wawili hao wametambuliwa kuwa raia wa Tanzania na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu wiki ijayo.
Ni wanaume na walikuwa wanataka nia yao ni walikuwa wanataka kurecruit wasichana.
Nkaissery amewataka Wakenya kwa ujumla kuwa macho na kupiga ripoti kwa polisi kuhusu matukio ambayo huenda yakahatarisha usalama wa taifa, akitoa mfano kwa visa vya ugaidi ambavyo vimeshuhudiwa katika mataifa kama vile Somalia, Tunisia, Ufaransa, Syria na Kuwait.
Hao watu wanajaribu sana kuingia kati yetu, kuja kudanganya vijana wetu, ndipo waweze kuingiana na hawa wagaidi wa Al-Shabaab.
Taarifa hiyo imetolewa wakati ambapo kongamano la siku tatu lililokuwa likijadili njia za kukabiliana na ongezeko la vijana kupewa mafunzo yenye itikadi kali na misimamo mikali ya kidini ili kujiunga na wanamgambo wa Al-Shabaab limekamilika.
I know that the terrorists who are attacking Kenyans will never win, because all they have done is to remind us of the fierce determination with which we fought for our independence and for the values we espouse in our Constitution.
Katika kongamano hili lililoleta pamoja zaidi ya wataalamu 300 wa usalama kutoka mataifa 21 ya bara Afrika na 16 nje ya bara Afrika, serikali iliahidi kutekeleza mapendekezo yaliyoafikiwa hii leo ili kupiga hatua katika vita dhidi ya ugaidi. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.